Hii ni Zohari TV kwa mara nyingine tena. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, na hapa kama ilivyo ada nimerudi tena. Kipindi hewani ni Jimboni Kwetu, jimboni kwa Idd Kassim Iddi. Wapi? Msalala. Na hapa bana nipo na mzee wangu, utamfahamu anaitwa nani, anatokea wapi, anajishughulisha na nini, lakini nataka niambie mazuri yanayofanywa na mbunge wetu. Pengine kuna watu bana wanajifanya waoni, kuna watu wanafumba macho kujifanya hawaoni mazuri yote yanayofanywa na mbunge. Pengine moja kwa moja nisogee kwa mzee wangu hapa. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba bwana. Hujambo bwana?
Mimi sijambo kabisa. Unaitwa nani?
Mimi jina langu, jina mashuhuri langu wa kijiji cha Kakola ni Mzee Waziri Bakari Pina.
Okay. Mzee Waziri bana, mimi nipo hapa kwa ajili ya kufikisha kwa wananchi kupitia Zohari TV waone au wasikie yale mazuri yanayofanywa na mbunge wetu Mheshimiwa Idd Kassim Iddi. Nadhani mzee Waziri, wewe ni moja kati ya wazee ambao ni mashuhuri, una jina kubwa sana, hakuna mtu asiyekufahamu. Pengine nadhani wewe ni moja kati ya mashuhuda wa maendeleo yanayofanywa na Mheshimiwa Idd Kassim Iddi mbunge wetu. Tugusie machache kati ya hayo.
Katika maendeleo ambayo yamefanyika katika kipindi chake hichi Mheshimiwa Idd Kassim Iddi, mojawapo tumeona hizi shule za msingi zinajengeka Kabale na hapa Kakola hapa kwenye center, kwenye shule ya msingi Kakola hapa. Hivyo ndio shule tumeziona hizo kwa macho yetu wenyewe tumeziona.
Na pengine ningependa kukuuliza swali moja. Unajua sasa hivi tupo kwenye muhula wa Idd Kassim Iddi. Huko nyuma sasa kuna wabunge pia wawakilishi wa jimbo hili ambao walipita. Unaweza ukatupa tofauti kidogo?
Tofauti upo kwa sasa Idd Kassim Iddi yeye si mbunge, ni mbunge wa jimbo la Msalala, halafu ni mwenyeji wa maeneo haya haya. Kwa hiyo anafanya kazi vile vile kwa kupitia ndugu zake kwa kuwasaidia sana.
Kuna watu sasa ambao nataka uwape ujumbe labda. Kuna maendeleo mengi sana ambayo yanafanywa na mbunge Mheshimiwa Idd Kassim Iddi, lakini kuna watu ambao kuna muda wanageuza inakuwa kama chuki sasa, kujifanya hawaoni yanayofanywa mazuri na mbunge wetu. Una neno la kuambia?
Inawezekana kama hawaoni kwa sababu maendeleo yanatakiwa. Kwa mfano hapa kwa kipindi hichi cha mvua, misingi ya maji hii mitalo hii inaonekana kama ilikosewa kidogo, maana imeanzia huku maji yanatoka juu, mitaro iko chini. Kwa hiyo maji yanabidi yanasumbua sana wananchi. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo vile vile tena sisi tunataka Mheshimiwa Kassim Iddi ajitahidi zaidi. Hapa mji yetu Kakola hii ni kijiji mashuhuri sana, yani ni kijiji mashuhuri. Watoto wanaosoma wamesoma wengi, lakini hawaendi shule za mbali. High school hakuna high school hapa. Wote tu watoto wetu sisi tunaenda kuyakandamizia kwenye shule za msingi, ni form 5 tu basi. Na sasa hivi form 5 ni kama darasa la saba, mheshimiwa, ulielewe hilo. Watu wanahitajika angalau wapate diploma au hata degree.
Hapo sasa nini kifanyike labda ili kuyaokoa yote ambayo unayazungumza?
Ikifanyike kwa kweli, tuna mheshimiwa mbunge anajitahidi, ukimweleza neno analifanyia kazi. Hilo huo kweli lazima tufanyie. Kwa mfano hili tunaosema hili, nawaomba wenzangu wengine, wananchi wote wawe wa CCM wawe wa Chadema, tuache haya mambo kwa sababu hili yuko ni mbunge wa Chadema, wa CCM, wa Chadema tumuunge mkono vijana wetu wapate elimu ya juu, maana tunahitaji kazi mgodini huko hatupati, tunarushwa kwenye masungusungu tu, ambayo ni kazi ambazo hata ukifanya miezi 6 inawezekana usinunue kitanda, maana miezi 6 mara umefukuzwa. Vile vile nataka tufanye kwamba Mheshimiwa Iddi atusaidie kwenye swala kwamba watu wengi wa kutoka nje ndio wanapata mavikundi makubwa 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 mavikundi, lakini watu wa hapa chini utakuta watu hawa wanapata vikundi hivi havifanikiwi sana. Lakini wakati mwingine unakuta kuna watu hao kutoka nje huko wana kwenye vikundi hivyo, kila mtu unasikia kapata kikundi hichi kinaitwa hichi, kikundi hichi kinaitwa hichi. Lakini ukiangalia watu waendeshaji kikundi kile sio wakazi halisi, hatusemi kuzaliwa hapa, wakazi halisi ambao wana miaka mingi zaidi ya pengine 25, 20 ndio hapo.
Nadhani Mheshimiwa Idd Kassim Iddi ni mtu msikivu na ni mtu ambaye anasikiliza kero za watu. Nadhani atatazama mahojiano hayo na atasikia alichokizungumza mzee Waziri hapa. Shukrani sana mzee wangu, na endelea kufuatilia Zohari TV, tuko pamoja.
Amina, na sisi hatuna ubaya naye.
Haya, asante sana. Mtazamaji wa Zohari TV, endelea kufuatilia, subscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zote mpya zinazotokea.
Katika chaneli yetu ya Zohari TV. Mimi nipo pamoja na wewe, endelea kunifuatilia.